Tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Nipo, nauliza mwenyewe. Naomba Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe, ni kuombe radhi kwa sababu Mheshimiwa Msukuma aliandika kwamba umefiwa na umesafiri. Kwa hiyo nikuombe radhi kwa hilo.
Hapana.
Karibu ulize swali lako.
Asante. Kweli nimefiwa, lakini msiba ni Jumamosi. Naomba swali langu la msingi namba 72 niulize Wizara ya Maji.
Waheshimiwa wabunge, tusiwe tunafanya masihara kwenye jambo hili. Kama hujapewa hiyo kazi ya kuuliza swali, tusipoteze muda wa bunge ambao ni wa muhimu sana. Kuna mambo mazito huwa yanajadiliwa humu ndani. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Injinia Maryprisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa wilaya ya Mbogwe ni wastani wa asilimia 55. Huduma hiyo ya maji inapatikana kupitia miradi minne ya skimu, visima virefu 26, visima vifupi 460 na matenki 55 ya kuvuna maji ya mvua, vituo vya kuchotea maji 61 na maunganisho ya nyumbani 192. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuboresha huduma za maji, serikali katika mwaka wa fedha 2020/21 ilitenga jumla ya shilingi bilioni 2.9 kwa ajili ya upanuzi wa miradi ya maji Lulembela na Nyakafuru, ujenzi wa miradi mipya ya maji Mbogwe, Nanda na Kabanga Nomolwa. Hadi sasa jumla ya shilingi bilioni 1.8 zimetolewa, ambapo kazi zilizofanyika ni ujenzi wa nyumba ya pampu ya kusukuma maji, matenki matano, vituo vya kuchotea maji 48 na ulazaji wa bomba urefu wa kilomita 31. Utekelezaji wa miradi hiyo unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Aprili 2021 na kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kufika asilimia 61 ifikapo mwezi Disemba 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kupitia mpango wa mradi wa maziwa makuu kupitia Ziwa Victoria katika wilaya ya Mbogwe itatekeleza miradi katika vijiji vya Kagera, Ilolangulu, Boninguzi, Ngemo, Isungambula na Iponya.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika. Kwanza sijalizishwa na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji kwamba kuna visima 26 Mbogwe. Mimi naomba tu tuongozane naye akanionyeshe pale vilipo hivyo visima virefu vinatoa maji, maana mimi ni mbunge wa Mbogwe na ninaishi Mbogwe na kuna tabu kubwa sana katika sekta ya maji, na ndio maana nikaiomba serikali sasa, kwa kuwa Mbogwe ni wilaya ambayo ipo karibu na mradi wa maji pale Kahama, ni vyema sasa Wizara ya Maji itupelekee mradi mkubwa wa Ziwa Victoria, maana hivyo visima anavyovisema mheshimiwa, mimi nakuomba twende na wewe, usifate mambo ya kwenye makaratasi, ukajionee na unionyeshe pale vilipo visima. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa hoja hizo za Mheshimiwa mbunge.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Nicodemus Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe. Mheshimiwa Naibu Spika, ombi lake namba 1 limepita, kwani huo ni moto wa namna ya kutekeleza majukumu yangu. Nimekuwa nikiambatana na wabunge wengi, hata wikendi hii tu nilikuwa Mbinga. Kwa hiyo mimi kutembea huko kwangu ni moja ya majukumu yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Nicodemus Manta hofu, tutakwenda Na miradi hii tutahakikisha mambo yanakaa vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kupitia mradi wa Ziwa Victoria, ili ziwa litatumika vema kwa maeneo yote ambayo miradi hii mikubwa itapitia. Mheshimiwa Nicodemus, wewe ni mbunge katika wabunge mahiri, umekuwa ukifuatilia swala hili, tumeliongea mara nyingi na umeonyesha uchungu mkubwa kwa wanambogwe. Nikuhakikishie Mbogwe maji yatafika, na katika mwaka ujao wa fedha mambo yatakwenda vizuri pale Mbogwe. Tuonane baada ya hapa, tuweke mambo sawa, tuone namna gani tunaelekea.